Dr. Mwinyi oye! Dr. Samia oye! Kaskazini Pemba oye! Kusini Pemba oye! Kiwani oye! Kiwani mpo? Mmemuona Dr. Mwinyi? Mmemuona bingwa wa maendeleo? Mmemuona rais ajaye wa miaka 5? Mmemuona kiboko ya wapinzani? Mmemuona anayewateteresha watu? CCM oye! Asanteni sana. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama chetu na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na mgombea pekee, naomba hili nilirudie, mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya urais wa Zanzibar kuanzia mwaka 25 hadi 2030 penye uhai, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wenzangu wa mkutano wa kamati kuu na wajumbe wa halmashauri kuu, viongozi wote kwa nafasi zenu, naomba nitambue itifaki. Ndugu zangu wananchi, mabibi na mabwana, CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kama ambavyo amenitangulia wenzangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uhai na uzima, lakini pia kutuwezesha kufika hapa kwa salama. Lakini nikushukuru sana wewe binafsi Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na Rais wetu wa Zanzibar kwa kuridhia kwa mara ya kwanza na katika historia ya mkoa huu na katika historia ya jimbo hili na katika historia ya uwanja huu wa Mauani hapa Kiwani kuridhia shughuli hii kubwa kufanyika katika viwanja hivi. Mheshimiwa, kwa niaba ya wana CCM wa Pemba na kwa niaba ya wananchi wapenda maendeleo wote, tunakushukuru sana kwa heshima kubwa uliotupa sisi na wananchi wote wa Zanzibar kuhudhuria kufika hapa. Heshima hii Mheshimiwa tumeipokea, cha kukulipa hatuna. Malipo yetu ni mwaka 2025 pale Oktoba biidhnillah, kwa kukupa kura nyingi za ndio kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa, eneo hili, huu uwanja na hichi kijiji hapa panaitwa Mauani. Ni jimbo la Kiwani, wilaya ya Mkoani, mkoa wa Kusini. Ile Kiwani kuna kijiji kinaitwa Kiwani, lakini pia jimbo linaitwa Kiwani. Eneo hili ni Mauani ndani ya Kiwani. Uwanja huu Mheshimiwa una historia. Marehemu Mzee Jumbe alitua kwenye uwanja huu na helikopta. Vijana wengi hawakumbuki hawa. Aliposhuka hapa alipokewa na mzee wetu wote, Mwenyezi Mungu awarahamu, Mzee Juma Othman. Akamuuliza, Mzee Juma, nimekuja, unasemaje? Wakati huo Mzee Juma Othman ndio chairman wa huku. Mheshimiwa, wakati huo akipita Mzee Juma Othman pahala popote, hata mtoto mdogo anajua kwamba huyu ndio chairman wa CCM wakati huo. Akamwambia, tunataka wahakikishe nchi yetu inadumisha amani, wananchi wapate maendeleo, na sisi tutaendelea kuwa wana CCM kindakindaki.
Kuanzia wakati huo wakamlaumu, kwa nini hukuomba pesa? Kwa nini hukuomba mambo mengine? Aliomba amani, aliomba maendeleo. Mheshimiwa, ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ni mkataba baina ya wananchi na chama chetu, ambayo ulisimamia wewe kuomba ridhaa na wananchi wa Zanzibar tukakupa ridhaa, ukatekeleza ilani. Leo sitaki kusoma ilani hapa. Mheshimiwa, ilani kwa ridhaa yako niliisoma Dodoma. Watanzania na wasiokuwa Watanzania walisikia, maana ilikuwa hadhara, na walijua kwamba CCM ni moja kati ya vyama vikubwa duniani. Sasa leo Mheshimiwa, tumekuja hapa. Wiki mbili zilizopita walikuja chama cha upinzani hapa, wakahangaika, we tumekuja kwa bwana wa Mauani, wakasema we. Mimi sitaki kuwajibu chochote, vitendo vina sauti. Nimeona mabango hapa, vitendo wameona leo kama Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa, na wameona heshima ya Dkt. Mwinyi ndani ya nchi hii. Nadhani Mheshimiwa, wale wanaopeleka taarifa nje kwa mataifa mbalimbali, leo ni nafasi njema, ndugu zangu waandishi wa habari, picha za leo zichukueni, wapelekeni huko, na huu utakuwa ni ushahidi. Naomba leo muandike, ikifika Oktoba 2025 shughuli Mheshimiwa itamalizika mapema sana. Nami ninayo sababu ya kusema hivyo kwa sababu ya utekelezaji wa ulioyaahidi kwenye ilani yetu, lakini na yale ambayo umeyafanya nje ya ilani. Sasa wale nasikia wana wanasheria wazuri waanze kuandika hoja sasa mapema, maana kushindwa ni kama kufa na binadamu. CCM hatujadili ushindi, tunajadili kiasi cha ushindi, kiwango cha ushindi. Sie kushinda Dr. Mwinyi hana mpinzani, Dr. Mwinyi anashinda, Dr. Samia anashinda, wabunge wetu watashinda.
Haiwezekani. Haiwezekani.
CCM oye! Tunachokiangalia Mheshimiwa na tunachopambana nacho, na haja ipo na hoja ipo, kiwango cha ushindi cha Daktari Hussein Mwinyi, kiwango cha ushindi cha Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi tunajua rais ajaye kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Zanzibar ni Dr. Mwinyi, Jamhuri ya Muungano ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Hilo halina maneno. Kwa nini nasema hayo? Mheshimiwa, hadhara hii ni ushahidi tosha wa haya ninayoyasema. Leo tumeona katika historia ya nchi hii, Mheshimiwa, umepokea wanachama wengi wametaka kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Ulishika lile kapu lile mpaka ukachoka, nikakusaidia alafu nikakurudishia tena. Hawamalizi tu wale watu. Mheshimiwa, hii ina maana na ina tafsiri, na tafsiri yake naomba niseme hapa. Wananchi hawa, kwanza niwapongeze sana wananchi nyote mlioamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Kwa niaba ya chama chetu, makamu mwenyekiti wetu atasema, lakini nami nawashukuru sana na nawapongeza sana. Mmekuja wakati ndio na mmekuja chama ndicho. CCM oye! Hawa Mheshimiwa Rais wameonesha imani na mapenzi kwako. Hawa hawajahongwa, walikuwa na maneno anasema makamu wa pili anawalipa mshahara. Mheshimiwa, ameenda mshahara gani wa kuwalipa watu wote hawa? Atawajengea nyumba. Mimi nitajenga nyumba ngapi mheshimiwa?
Sina uwezo. Hawa wamekuja kwa mapenzi ya dhati ya kazi kubwa unayoifanya Mheshimiwa Rais, na wao ni mashahidi. Wao walipokuja kufanya mkutano, lile gorofa walilipa mgongo, hata ikuliona. Lakini angalia sasa, wamekwepa gorofa, wameangalia hosteli zile rangi ya bluu zile. Mheshimiwa, ni kazi yako zinajengwa. Umekuja Novemba hapa kufungua gorofa, ukaahidi hosteli zile pale zimeshaezekwa, zimeshapigwa plasta, kazi zinaendelea. Ndani ya muda mfupi vijana watahamia. Walichotaka kukifanya ni kuwagombanisha wananchi wa mkoa wa Kusini, wananchi wa Kiwani na rais wao, lakini nawaambia hii imekula kwao. Walikuja wakamtambulisha hapa, we hapa kwenu, we hapa umeoa, we umeoa eh? Mie kwetu pale pale ndo kwangu. Sasa we kama umeoa, mie pale kwangu, kitovu changu kimezikwa pale. Aliyeoa na kwao nani bora? Na ulipokuja hapa Mheshimiwa, hakuna hata mwana CCM mmoja aliyothubutu kurejesha kadi. Leo azungumze. Kwa hiyo hii ni message kaka yangu Bimani, sina hakika kama uko nyumbani au unaendelea kupimwa presha leo. Hii ndiyo Mauani, hii ndiyo Kiwani, huu ndio mkoa wa Kusini na hii ndio Pemba. Kama mnamshauri vibaya kiongozi wenu, tafadhalini mtayarisheni kisaikolojia, ajue mapema nini kinatokea. Tusije tukafika pahala sisi tunaenda kushangilia ushindi, tunalazimika kwenda ICU kumtizama mwenzetu. CCM oye! Mheshimiwa, mapenzi makubwa ya Wanapemba, wana Kiwani, wana Mkoani, wana Kusini, wana Kaskazini kwako ni makubwa sana, na mimi nataka nikutoe shaka, hapa hakuna mbabe wa kushinda eneo hili zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Hapa hakuna mwamba, na kama kuna mwamba aje asimame anambie mimi ndo mwamba huku. Huku hakuna mwamba. Na hawa waliobaki, maana mheshimiwa, sasa hivi kwa mujibu wa katiba ya kanuni zao na katiba zao inabidi wakafanye uchaguzi, kwa sababu kwenye kamati zao za siasa zina watu 13, watu 9 tumeondoka nao wako hapa leo kila tawi lao. Sasa tafsiri yake kwamba hawana matawi, wakaanze kufanya uchaguzi, waunde upya, na hao tunasepa nao na kuhakikishia mheshimiwa, kazi imeanza. Ukiona vinaelea, ukiona vinaelea, ukiona vinaelea. Hatumshawishi mtu kwa kumnunua. Amesema hapa aliyekuwa mwenyekiti wao wa mkoa, mzee wangu Rashid. Mheshimiwa, mimi nilimuita tu nika hoja za Dr. Mwinyi aliyoyaahidi haya, aliyoyatekeleza haya. Na aliniambia mimi ikiwekwa lami barabara ya Mtangani siku hiyo niko tayari kumkabidhi rais kadi yangu. Nikamwambia bado. Siku ile ilikuwa siku ya Ijumaa, wewe mwenyekiti, heshima yako ni kubwa, tukupe nafasi rais awe na utulivu, tukuchukue Chama cha Mapinduzi ukiwa na bashasha na namna ulivyopokewa. Leo imekuwa ni siku sahihi, lakini tulichokizungumza ni hoja na kazi iliyofanywa na Daktari Hussein Mwinyi. Maombi yangu ni mawili tu kwa wana Pemba. La kwanza, kuendelea kumuunga mkono Daktari Hussein Mwinyi na Daktari Samia Suluhu Hassan na kuunga mkono Chama cha Mapinduzi. Huyu ndiyo rais bora, ni moja kati ya marais bora duniani. Mnafahamu watu wa Kiwani, nikisema hivyo mnafahamu. Hapa kuna kitu hakipo. Nauliza, hapa kuna kitu hakipo? Hapa kuna kijiji hakina umeme? Kuna kijiji haijafika barabara? Kuna kijiji hakuna maji? Sasa ndugu zangu, siku zote ukiambiwa lazima na wewe ujiambie. Mpende akupendaye, asiyekupenda mpende akupendaye, asiyekupenda acheni na maneno yao ya kanga. Kanga zinaandikwa tu, kila uonalo asema na hili pia kaseme.
Si ndivyo? Waacheni na maneno yao. Leo tumemleta mgombea hapa mteule wa Chama cha Mapinduzi, tumuunge mkono. CCM tulia vijana, tumuunge mkono kama ambavyo tumefanya kazi nzuri ya uandikishaji. Mheshimiwa, juzi wakati wa uandikishaji hapa, kila mtu alikaa kwenye tawi lake la chama chake. CCM walikuwa kwao kwa utulivu kabisa, na vyama vingine hivyo walikuwa kwao. Katibu mmoja wa chama wanaotaka eti wapate serikali washike nafasi yako, akakaa mpaka jioni, amerekodi kwenye daftari lake watu 6. Akaanguka chini, akapata presha, akaanguka. Mimi yule ni ndugu yangu, nampa pole sana huko aliko, lakini na bado hii mwanzo kwenye uchaguzi, kama uliandikisha hao kwenye uchaguzi hao hutafika. Hilo lilikuwa ombi langu la kwanza. Ombi langu la pili, ndugu zangu wa wananchi wa Pemba, Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi kubwa na yajayo ni neema zaidi. Kuna kazi kubwa zinakuja. Mimi ndio msaidizi mkuu wa shughuli za utendaji za serikali wa Mheshimiwa Rais. Yajayo ni neema zaidi. Nikisema hivyo mnanielewa. Yajayo ni neema. Chini ya uongozi wa Daktari Hussein Mwinyi tutapata mafanikio makubwa, na kuombeni tuendelee kumuunga mkono na tuache kufitinishwa na hao watu majahili. Hao majahili hao wanataka kufitinisha. Dr. Mwinyi ana imani kubwa na Wapemba. Dr. Mwinyi ana imani kubwa na Wazanzibari. Na ushahidi wa hayo, mimi mtoto wa mkulima, mimi baba yangu alikuwa hamiliki hata baskeli. Mtoto wa mkulima kabisa. Amenitoa huku, nimekuwa makamu wa pili wa rais. Lakini tuna mawaziri wengi wanatoka huku Pemba. Tuna makatibu wakuu wengi wanatoka huku Pemba. Tuna wakurugenzi wengi wanatoka Pemba. Tuna maafisa wadhamini karibu ya wote wanatoka huku Pemba. Halafu mwingine anakuja kwambia yule bwana yule hapendi wa Pemba, anapenda nani? Huyu bwana sifa yake moja, naomba nitoe siri yake leo. Huyu hapendi watu wavivu, anapenda watu wanaofanya kazi. Wewe ukiwa unafanya kazi, huyu yeye ndio mtu wake. Yeye anataka kazi, hataki maneno. Ndio maana hapa wanapata shida sana. Mheshimiwa, kweli mwenyekiti wa chama unataka urais wa nchi, wewe inajengwa maskani usiku, asubuhi unaenda kufungua. Mimi hata diwani wangu asingekwenda, hata diwani wa Chama cha Mapinduzi asingekwenda. Leo nampeleka mwenyekiti, ndio mwenyekiti unaona pelekwa na wewe unakwenda. Allah, wewe unataka nchi kweli wewe? Nchi ipi unaoitaka wewe? Eh? Ule nchi na kinu eh? Ah. Hujakuwa na sifa, hujakuwa na vigezo vya kuwa rais wa Zanzibar. Rais wa Zanzibar mwenye vigezo vilivyotimia anatosha na chenji inabaki ni Daktari Hussein Ali Mwinyi. Na wimbi hili la wananchi wa CCM, wanachama wa CCM na wananchi, na mheshimiwa nikuhakikishie, kuna wengine wamesema jamani, nyinyi nendeni, sisi kura tunampa Dr. Mwinyi. Kwa hiyo huko wanakwenda, mheshimiwa, itakuja fika pahala watakuja ulizana, mbona hazikutimia? Hata wao wenyewe kuna mtu atakupa kura wewe, kwa sababu watu wanapenda maendeleo. Niwashukuru sana ndugu zangu, niwashukuru sana kwa heshima kubwa ambayo tumempa kiongozi wetu, na wahakikishia nchi hii chini ya Daktari Hussein Ali Mwinyi, Zanzibar iko salama. Nchi hii chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Zanzibar iko salama. Ndugu zangu mliokuja, karibuni sana, mko pahala salama. CCM ni raha tu, mtaendelea kustarehe. Mnamwona Mheshimiwa Hija vile wamembana mwili una nani, kesho kuta mtamwona anaanza kutononoka tononoka chini ya CCM huyu. Hapa ni raha tu. Kwa hiyo acheni majungu, acheni maneno ya kijahili hayo, acheni fitina, unga mkono kwenye maendeleo.
Angalia maendeleo, nani kaleta maendeleo? Wao wamekaa miaka yote wameshindwa kufanya chochote. Dr. Hussein miaka 5 mambo makubwa, na miaka 5 ijayo mambo makubwa zaidi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, tunakutakia kila la heri, na sisi tunahakikisha ushindi wako uko salama. Na washukuru wote waliofanikisha shughuli hii, kamati zote na watu wote, wananchi nyote. Mheshimiwa, hapa wamekuja watu wana watoto wachanga wananyonyesha. Toka saa 12 wako hapa hawajaondoka kwa ajili ya kukusikiliza wewe. Nakushukuruni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu, mpigeni makofi sana mtoto wa Kiwani.